Haumwi, amtumikia adui, ila anakuwa mwili wake anakuwa ni amebeba mzigo. Haleluya! Hujawahi kutembea unasikia hapa kama umebeba mzigo? Hujawahi? Nani alishawahi? Anatembea kama amebeba mzigo mabegani, kama umebeba tena. Huwa ni mzigo ambao ni wa rohoni. Haleluya! Sio kwamba ni magonjwa. Ukijiangalia haumwi. Ukijiangalia sio kwamba unamtumikia adui, haupo chini ya mamlaka ya adui, lakini mwili wako ni mzito kiasi kwamba kuna kitu umekibeba. Ukijiangalia ukioni, kumbe mzigo upo rohoni, na huo ndio tunaenda kushughulikia kwa jina la Yesu. Huo ndio tunaenda kushughulikia kwa jina la Yesu. Tunaufyatua, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ewe adui uliyenibebesha mizigo rohoni, siku ya leo naitua, naitua, na kubebesha wewe, na kubebesha wewe, na kubebesha wewe kwa jina la Yesu. Haleluya! Kuna mama mmoja alimpa mtu mtoto, akamwambia naomba nipelekee mtoto wangu nyumbani. Akambeba, akampeleka nyumbani. Alipofika akamtoa mgongoni yule mtoto, akamkalisha chini, yeye akarudi nyumbani. Huwezi kuamini, sasa amemtoa mgongoni, akamweka chini, lakini kadri anavyorudi nyumbani anasikia kabisa baada amembeba yule mtoto. Akajiuliza kuna nini? Yaani anasikia kabisa baada amefunga, amembeba kabisa mtoto, anasikia kabisa. Akafika nyumbani akajiuliza, kulala hawezi kulala, anasikia kabisa amebeba mtoto, lakini yule mtoto ameshamshusha kule. Kumbe adui alikuwa ni anaonekana kwa sura ya kibinadamu ni mtoto, kumbe ulikuwa ni mzigo wa kichawi. Leo tunafyatua kwa jina la Yesu. Alipoenda kuombewa ule mzigo ukatoweka, kumbe alikuwa amebeba nyoka mgongoni mwake. Leo tunafyatua kwa jina la Yesu. Ipo mizigo ya kichawi, kama uamini wewe, lakini mizigo ya kichawi ipo. Kama kuna mtu aliona ananielewa hapa, mizigo ya kichawi ipo. Unaweza ukabebeshwa mzigo wa kichawi ukatembea nao miaka ya kutosha, lakini siku ya leo upo msaada wa Bwana, upo msaada wa Bwana. Mizigo yote inatuliwa leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Wana wa Israeli waliteseka miaka ya kutosha, lakini siku moja msaada wa Bwana ulivyoingia wakawa huru kwa jina la Yesu. Wakatoka na mizigo yao, wakatoka kishetani, wakatoka chini ya umiliki wa adui, wakaenda zao kumtumikia Mungu jangwani. Ndivyo ilivyo kwako siku ya leo. Utatoka chini ya umiliki wa kishetani, utatoka chini ya umiliki wa adui, utaenda kumtumikia Mungu ukiwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba tufungue Kutoka 2. Kutoka 2 sura ya 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anapigwa, Mwebrania mmoja, Mwebrania anaanza kuonekana juu ya wana wa Israeli. Alivyoona wanateseka kwa muda mrefu, wanalia kwa muda mrefu, wanaomboleza kwa muda mrefu, wakiangalia huko hawaoni msaada wowote, lakini Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu huwa hachelewi wala hawahi. Mungu huwa anasikiliza maombi. Unaweza ukawa unaomba kwa muda mrefu unajiuliza kwa nini hujibiwi, lakini ipo siku ambayo huitarajii, ipo siku ambayo huidhanii, utajibiwa kwa jina la Yesu. Hao wana Israeli siku moja Mungu akamtuma Musa, alisikia kilio chao, akasema yatosha kutumikia, yatosha kutumikia utumwani, yatosha kabisa. Akamtuma mtumishi wake Musa akaenda kuwaokoa. Anafika kwa mbali, anaona wanapigwa vibaya mno, anaona wanateseka vibaya mno, anaona wanatukanwa, wanafanyishwa kazi ngumu sana kwa mijeledi bila kupewa chakula, lakini Mungu mwenyewe hajawahi kushindwa. Akamtuma Musa akaenda kuwaokoa kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa siku ya leo kwako, utaenda kuokolewa kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa kwako, ule utumwa wa muda mrefu, yale mateso ya muda mrefu yaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu huwa anasikia. Kama unajua kwamba Mungu huwa asikii, Mungu huwa anasikia na Mungu huwa anajibu.
Lakini leo Mungu ametaka tuitue ile mizigo, mizigo ambayo adui ametubebesha kwa muda mrefu, mizigo ambayo adui ametubebesha kwa muda mrefu. Mtu anaweza akakupa kitu kikawa mzigo kwako. Haleluya. Mtu anaweza akakupa zawadi ikageuka ikawa mzigo kwako. Kuna mdada mmoja alifunga ndoa, naomba nisikize kwa makini. Haleluya. Kuna mdada mmoja alifunga ndoa. Yule mdada akapewa zawadi ya cheni ya dhahabu. Alikuwa ni rafiki yake, akampa cheni ya dhahabu nzuri, inauzwa kama 200,000 hivi. Adui anaweza akatumia gharama kubwa madam tu akupate. Haleluya. Anaweza akatumia gharama kubwa madam ule mzigo akuwekee, uteseka maisha yako yote. Yule dada akapewa ile cheni. Siku ya kwanza anatoka honeymoon, siku ya kuingia kanisani akasema ngoja niivae ile cheni. Akaifungua ile cheni akaivaa. Alipoivaa ile cheni kichwa kikaanza kumuuma. Akaenda kanisani lakini ni kwa kunyongonyea. Kumbe ile cheni haikuwa cheni. Kuanzia muda huo akaanza kukonda, anatokwa na damu, magonjwa ya kila siku, mpaka akawa mtu wa ndani. Haleluya. Alipoenda kuombewa kanisani, ile cheni ikakatika, ikawa ni chatu mkubwa kanisani. Lakini ule mzigo alipewa na cheni na rafiki yake. Unaweza ukajua kama sio mtu wa roho? Unaweza ukajua, uweze ukajua. Lakini adui ana mizigo ambayo huwa anabebesha watu bila wenyewe kujua. Haleluya. Mtu anaweza akapewa nguo ikageuka kuwa mzigo. Kama una tabia ya kuwa unapewa vitu bila kuviombea, kuanzia leo uishie hapa. Kila kitu ukipewa, hata kama ni shangazi, unamjua huyu ni shangazi yangu, lakini sasa hivi watu hawaaminiki. Kama unawaamini ni wewe, mimi lazima kila kitu nikiombee. Ukipewa kitu chochote usikivae bila kukiombea, usikihifadhi ndani yako bila kukiombea. Watu wanaweka vitu vinageuka kuwa mizigo. Haleluya. Mungu leo atusaidie. Leo Mungu anaenda kusaidia mtu mmoja mmoja. Anataka ule mzigo ambao ulibebeshwa na adui bila hata kujua. Unaweza ukawa hapa unajiuliza mzigo wa wapi, lakini nataka nikwambie ipo mizigo ya rohoni ambayo mwenyewe utaishuhudia siku ya leo. Haleluya. Mungu ataikuchukua huo mzigo mkubwa mpaka wewe mwenyewe ushangae. Leo Mungu anataka akusaidie. Leo Mungu anataka kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Naomba tufungue Kutoka sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 9. Kutoka sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 9. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Mstari wa 5. Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Haleluya. Huyu alikuwa ni mfalme Farao ambaye alikuwa ni mkatili zaidi ya wakatili. Haleluya. Musa ameshafika, anataka awaokoe wana wa Israeli, lakini bado Farao anajiuliza kwamba je, hawa watu wakiondoka hizi kazi atazifanya nani? Anawaambia, mbona mnawapumzisha wasichukue mizigo yao? Unaweza ukajiuliza kazi na mizigo vinaingilianaje? Ni wanafanya kazi, lakini Farao anaita ni mizigo yao. Haleluya. Anaita ni mizigo yao. Unaweza ukajiuliza ni kazi, lakini kumbe ni mizigo yao. Majeshi, majeshi. Naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Ni kazi, lakini mfalme anaita mizigo yao. Anawaambia, mbona mnawapumzisha wasichukue mizigo yao? Mbona mnawapumzisha wasichukue mizigo yao? Pale Musa alikuwa ameshafika, anatamani awasaidie wale watu, anawahurumia wanavyoteseka, anawahurumia wanavyochoka, lakini moyo wa mfalme ulikuwa ni mgumu sana. Pasipo mkono wa Mungu asingewaachia, lakini kwa kuwa tunaye Mungu mfalme wa amani, tunaye Mungu mfalme wa amani, tunaye Mungu ambaye ana nguvu, anaweza. Leo tunaachiliwa kwa jina la Yesu.
Ni utumwa, nao tunaachiliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yule mfalme alikuwa na roho ngumu sana, alikuwa ni mkatili. Ukipata adui kama yule, bila msaada wa Mungu uchomoki. Alikuwa ni ana roho ngumu, lakini hiyo roho ngumu alimfanya Mungu ndiye aliyefanya awe nayo, kwa sababu ili wana wa Israeli Mungu ajitukuze kwao, wamuone kuwa ni Mungu ambaye anaokoa, ni Mungu ambaye anavusha, ni Mungu ambaye anaweza. Asingefanya hivyo wana wa Israeli wasingeamini, kwa sababu walikuwa wameshateseka kwa muda mrefu. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa kwako. Unajiuliza, hivi haya mateso, hivi huu uchungu, hivi haya magonjwa, hivi hizi tabu, unalala usiku unalia, unalala usiku. Kuna watu hapa usiku tunalala, wengine hawalalaki. Unajua wewe ukiwa ni mzima unalala saa 2 tu ushapata usingizi, umelala, huwezi ukaelewa ninachokiongea. Kuna watu wananielewa vizuri siku ya leo, wengine wewe kama unielewi ni wewe bado, lakini kuna watu wananielewa. Kuna watu wana mizigo hawawezi hata kulala. Haleluya. Kuna watu wana uchungu, yani hata usingizi kwao. Yani kuna mtu mmoja aliniambiaga, mimi mama kuja kulala kila siku mpaka nimeze pito, bila kumeza pito nisiwezi kupata usingizi. Hivi huyo mtu ana mizigo michache? Na mchana anashinda anafanya kazi, anachoka ili angalau usiku alale wapi? Yaani akishakaa kitandani mawazo yanaanza kuanzia 1, anahesabu mpaka 10. Anajiuliza nianzie lipi na nimalize lipi? Usingizi unapaa. Haleluya. Na ugonjwa wa kutokusinzia, nahisi mnanielewa tu, kwa sababu wengine hapa kwenye mikesha huwa wanasinzia. Sembuse kulala bila kusinzia, macho yanauma, macho yanavimba, lakini atafanyaje? Yale mawazo, yale mateso, yani amezidiwa, anajiuliza afanyeje? Msaada wa Mungu anaona kama haupo vile. Mungu anaona kama vile Mungu hayupo vile. Kumbe Mungu yupo, Mungu anaishi, Mungu anaponya, na Mungu anaitua hiyo mizigo kwa jina la Yesu siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Ni wewe tu mwenyewe umejiandaaje? Ni wewe tu mwenyewe umefunguaje moyo wako? Ni wewe tu mwenyewe upoje na Mungu wako? Haleluya. Kama upo vizuri na Mungu wako, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa majonzi, leo ni mwisho wa kulia, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa kutokusinzia, leo ni mwisho wa kulia usiku mzima, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Anayewatesa ni nani? Biblia inasema Mungu anasema mimi Mungu sipendi kuwatesa wanadamu. Anayependa kuwatesa ni nani? Hiyo mizigo nani anayewabebesha wanadamu? Ni shetani. Kwa sababu gani? Mungu yeye anapenda mwanadamu awe na amani, anapenda mwanadamu awe na furaha. Maana Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana. Utafurahi una mateso, utafurahi una majonzi, utafurahi unaumwa, utafurahi au usinzie usiku, utafurahije? Ndio maana unaweza ukamwona mtu kanisani anakuja, yani wanasifu, yeye ni kama yani anatamani tu akae chini, yani wanasifu, yeye anatamani sijui, yani kama bora hata maombi yaanze tu. Ni kwa sababu gani? Anaye mateso, anaye majonzi, anaye machozi ya muda mrefu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo ni mwisho wa hicho kilio, leo ni mwisho wa majonzi, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mateso, mateso, adui. Ukipata nafasi ya kumpiga adui, mimi nashangaga wanaomhurumia. Yaani unaona mtu anaomba kama vile anayempiga sijui ni nani, lakini ungepata nafasi, yani ukipata nafasi ya kumpiga adui, unatakiwa umpige, umpige hata kama ukiondoka ajue kama nimepigwa. Yaani siku ya leo sitamani mtu aombe kiulegevu. Yaani sitamani mtu aombe kama vile yupo kwenye furaha fulani, yupo kwenye harusi. Hapa sio kwenye harusi, hapa ni mapambano, hapa ni kuomba, ni kumpiga shetani, ni kumpiga adui mpaka achie maisha yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunamwona Farao ana moyo mgumu sana. Yaani Ndiye anayefananisha na adui zetu wa leo. Adui yako sio kwamba ana moyo mwepesi, no, ana moyo mgumu kama wajiwe. Kwa sababu gani? Angekuwa na moyo mwepesi angekuwa ashakuachia. Kwa nini? Kwa nini hajakuachia? Kila siku unampiga. Kwa nini ungempiga siku moja kwa mwacha? Ni ana moyo mgumu. Yaani adui anafananishwa na Farao ambaye alikuwa ni yule adui wa wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli sisi wenyewe. Haleluya. Adui akikubebesha mzigo wake, anataka ufike kule anakotaka, na ufike umeshachoka. Anakubebesha mzigo ukiwa ni binti, anataka uende nao mpaka uzeeni. Haleluya. Kwa nini ukiokoka unapata vita? Kwa sababu gani? Adui anajiuliza, kwa nini anataka kuchomoka kwenye mizigo nani, kwenye mikono yangu? Ile mizigo nitambebesha nani? Ile mizigo nitamtuma nani? Ile mizigo nitamwelekeza nani? Nani atanisaidia kwenye kazi zangu? Nasema sio mwana wa ufufuo leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunachomoka leo, tunachomoka kwa nguvu, tunachomoka na watoto wetu, tunachomoka na mali zetu, tunachomoka na mifugo yetu, tunachomoka na ndugu zetu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli walivyoondoka Misri hawakuacha hata ukwato. Waliondoka na kila kitu, waliondoka na vyombo, wakaondoka na dhahabu, wakaondoka na watoto wao, wakaondoka na kila kitu. Na leo hatuachi kitu kwa adui, tunaondoka na vyote, tunaondoka na vyote. Hata kama mume wako haumpendi na kuuzi, lakini leo mchomoe kule kwa adui. Ile mizigo aliyobebeshwa, chomoa ile mizigo, imwachie kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ndugu yako yani kama mwelewani fulani hivi, lakini leo wewe jitahidi tu muombe. Tutachomoa familia, tutachomoa yani ile mizigo yote, tutawatua, tutawarudishia wale maadui kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja hivi, nani anaamini kwamba mtu akiitwa mchawi wengine huwa sio wachawi? Kuna mtu anaamini? Mmoja tu kanisani ndiye anaamini. Yaani mtu anaitwa mchawi lakini sio mchawi. Hivi adui sio adui mnamchukuliaje? Yaani mngekuwa na uchungu ambao huwa nao mimi na adui. Yaani adui ana uwezo, yaani mchawi ana uwezo. Yeye amelala. Wewe hujui chochote. Yaani hata hujui dawa huwa zinafanywaje, hujui chochote, lakini wewe ndio unayekutwa kwenye milango ya watu. Yaani bado sana hamjanielewa. Yaani hamjanielewa kabisa. Yaani nataka nikuwekee uchungu ambao ukianza kuomba usiombe maombi ya ulegevu. Adui anaweza akakubebesha roho ya uchawi, mzigo wa kichawi akakubebesha. Kila siku wewe watu wanakuota wewe. Kila siku. Yaani yule mama, yule dada yule ni mchawi kabisa kabisa. Yaani siku ya leo nimemuota anakuja, kumbe lenyewe limbidi limelala. Limelala kabisa, limechapa usingizi, linakuvalisha ile sura. Unaenda kufanya mizigo, unaenda kupeleka ile mizigo, unaenda kuchimbia dawa kwenye mashamba ya watu, watu wanakukamata. Kumbe maskini ya Mungu hujui chochote. Nasema siku ya leo ile mizigo yote tunatoesha kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio mwana wa Mungu wa ufufuo na uzima. Kataa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia kwa sauti, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ile mizigo ya kichawi iliyobebeshwa bila kujua, siku ya leo naitua hiyo mizigo, naitua kwa moto, naitua kwa moto, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani mtu anakuwa mchawi kumbe hajui chochote. Yaani hapo nikifika hapo unapataga uchungu sana. Mtoto wa mtu hajui chochote. Kama huna Mungu jamani, unaweza ukaenda kuroga na wewe sio mchawi. Unaenda kabisa, yani unaenda kwenye majumba ya watu, watu wanakuota tu wewe. Kwa sababu yule haendi anakutuma wewe. Lazima mtu akiota anakuota wewe. Akitaka zile dawa zake za kukamata unakamata wewe. Na kumbe hujui chochote. Li mtu limelala, limechapa usingizi. Wewe kila siku unakamata kwenye majumba ya watu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sio kwa uchungu, sema sio mimi kwa jina la Yesu.
Wa ndani hatabebeshwa mizigo, hatabebeshwa mizigo ya kichawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu anayebebeshwa sio mtu wa nje, ni wa ndani. Anayebebeshwa sio huyu, ni mtu wa ndani ndio anayebebeshwa. Roho yako inaenda kule, unaonekana wewe, kumbe mtu aliyekubebesha amelala, anafanya mambo yake, wewe kule ndio unayekwenda kuonekana, ameshakubebesha mzigo wa kichawi. Yaani huo kuja kuutua sio jambo la kawaida, inategemea wewe mwenyewe uukane kwanza, ukubali kwamba ni kweli natumiwa. Kuna mtu mwingine sasa unaweza kumwambia jamani, mwanangu natumiwa, anakataa, akasema mimi situmiwi, mimi situmiwi kabisa, mimi huwa na hela zangu situmiwi. Jamani, unatumiwa, maana unaambiwa wewe ni mchawi na sio unatumiwa wewe. Hapana, huyu mtu atapona? Inatakiwa ukubali hivi ni kweli, lakini nakataa hii hali, huu mzigo na utua kuanzia leo. Unaanza kumtumikia Mungu, unaanza kuomba, unaanza kuhudhuria ibada, unaanza kuambatana kanisani, kila kitu upo. Utashangaa ule mzigo unatoweka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba tufungue Mathayo 11, Mathayo 11, Mathayo 11 sura, Mathayo 11 sura ya 28, sura ya 28. Capacity 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nami nitampa raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nani mtu ambaye ana Biblia? Nyosha mkono. Sawa, naomba tufungue wote hapa. Hata huku mbele fungua hii sura. Mathayo sura ya 11 kuanzia 28 hadi wa 30. Yesu anatua mizigo. Haleluya. 28. Twende 1 2 3. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tumpige Yesu makofi. Yesu anajua kwamba adui anabebeshaga watu mizigo. Twende taratibu unielewe. Yesu mwenyewe anajua kwamba adui, watu wizeni watoto hapo, anajua kwamba adui huwa anabebesha watu nini?
Mzigo.
Ndio maana hapa anasema kwamba asingekuwa anajua kwamba hapa afundishe hapa labda kitu cha kuchekesha ndio acheke, akishatoka hapa. Haleluya. Yaani kuna mtu akiwa nyumbani kwake, yani hata kucheka hajui, yani hata kutabasamu hawezi kuyaelezea. Sio kwamba, lakini amani hana kabisa moyoni mwake, ana majonzi ya muda mrefu, analia kila siku, watoto wamegeuka kuwa mizigo. Unaweza ukazaa mtoto wako mwenyewe, naomba mtulize hao watoto. Unaweza ukazaa mtoto wako mwenyewe wa kumzaa, lakini akageuka akawa mzigo kwako. Haleluya. Yaani mpaka Unaweza kama mmeshazoea baba huo mnaongea na ubiri, sio mimi, sawa? Unaweza ukazaa mtoto akageuka kuwa mzigo. Umemzaa mwenyewe. Wazazi mnanielewa? Yaani umemzaa mwenyewe, ulipewa na zawadi siku hiyo mwenyewe, lakini adui anamgeuza anakuwa mzigo kwako. Mpaka kuna mama mmoja aliniambia, mama, mpaka yani ile siku najifungua, yani ile siku na ilani kabisa niliyojifungua mtoto huyu. Nikamwambia kwa nini? Mtoto amegeuka, amekuwa adui, amekuwa mzigo, amekuwa yani ni zaidi ya Farao. Huo si mzigo huo? Unaweza ukatembea na furaha? Unaweza ukatembea unacheka kwa amani? Unaona watoto wa wengine wanarudi nyumbani, wanarudi na zawadi, wanarudi wana heshima kwa wazazi, lakini mtoto wako akikutana nje, yaani ukikutana naye si anakuja hivi, wewe unapita hivi. Yeye anakuja hivi, wewe unapita hivi. Nyumbani ametoweka. Yaani hajui hata thamani ya mama. Unaweza ukatembea kwa furaha. Ndio maana kati ya watu ambao wana uchungu huwa ni wanawake. Uchungu kwenye kuzaa, uchungu mtoto amlee, uchungu mtoto akue haribike, uchungu mtoto yani mara akue akujali. Yani huwa ni wanawake ambao wana uchungu. Na hiyo mizigo wanawake leo tunaishughulikia kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Hakuna mwanamke wa ufufuo na uzima ambaye mtoto wake atakuwa mzigo. Nakataa kwa jina la Yesu. Hayupo. Haiwezekani unamtumikia Mungu watoto wako wawe mzigo. Haiwezekani unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, unapamba kanisani, unafagia kanisani, unaimba kanisani, unamtumikia Mungu, unahubiri kanisani, unaombea wagonjwa. Haiwezekani shetani akamfanya mtoto wako kuwa mzigo. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Hata kama mtoto wako ni mdogo, umuombee leo, sema mimi Joyce bado mdogo, yaani mimi hata simuombei. Labda wale wenye wakina Neema hawa si nini, wazazi wao washakuwa wakubwa. Hapana, hata kama umemzaa leo, leo tutapeleka majina yote mbele za Mungu ya watoto. Hata kama umejifungua leo, mtoto wako sio mzigo kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Hakika yake Mungu atajibu. Ili somo Mungu leo ameniambia Mungu anaenda kutoa mizigo ya kila mtu. Haleluya! Haleluya! Sijakurupuka kunihubiri. Mungu ana makusudi siku ya leo. Mungu ana makusudi siku ya leo. Anataka atoe ile mizigo yote. Ubaki huru mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Mungu ana mpango mkubwa siku ya leo. Haiwezekani mtoto unamzaa mwenyewe. Yaani Mama Besa, bora hata mizigo ya maadui. Lakini mtoto, yani mimi uchungu, mtoto wako unamzaa mwenyewe. Mwenyewe jamani, mwenyewe. Alafu adui anageuza na kuwa mzigo. Maumivu ya namna gani? Mtoto afi, yani afi hata ufanyeje. Yani yupo lakini kesi kila siku. Yani mtaani mtoto fulani. Na wewe ni mwana wa Mungu. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Leo hiyo mizigo tunawabebesha watoto. Watoto wetu wanakuwa salama. Tutaenda mbele za Mungu tumwambie, haiwezekani Mungu, kumbuka ninavyokutumikia. Kwa nini mtoto wangu amekuwa mzigo? Kwa nini mtoto wangu amegeuka kuwa adui? Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Naomba tukae kidogo. Tuangalie Luka 11. Luka 11. Luka 11 mstari wa 46. Luka 11 mstari wa 46. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu kwa sababu mwawatwika watu mizigo. Naomba tusome wote huu mstari. Tusome wote huu mstari. Luka 11 Luka 11 mstari wa 46. Akasema, 1 2 3 twende. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kidole, hata kimoja cha kidole vyenu. 46. Ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii na baba zenu ndiyo waliowaua. Haleluya. Yesu alikuwa akifundisha, anawaonya wale, alikuwa kwenye sinagogi anafundisha, anawaonya wale waganga, anawaonya wale walikuwa wanabebesha watu mizigo. Anasema, ole wenu mnaowabebesha watu mizigo, mnaowabebesha watu mizigo isiyochukulika. Haleluya. Yesu mwenyewe alikuwa anajua na anaona wanadamu wanavyoteseka, anawaonya wale watu. Alikuwa anaenda kuwatua ile mizigo kama ilivyo siku ya leo, lakini kabla hajaponya wale watu akawaonya wale waliotusha mizigo, akasema, ole wenu wanasheria mnaowatwika watu mizigo isiyochukulika. Yaani mizigo haichukuliki. Akasema, kwa nini nyie hamuigusi hata kwa kidole chenu kimoja? Kwa nini hamuigusi nyie mnawabebesha watu? Kwa nini hamuigusi nyie mnawabebesha watu mizigo isiyochukulika? Haleluya. Na siku ya leo tutaenda kuwaonya wale, kwa nini wakubebeshe mizigo isiyochukulika? Kwa nini wakubebeshe mizigo ya mateso? Kwa nini wakubebeshe mizigo ya majonzi? Kwa nini wakubebeshe mizigo ya magonjwa? Ugonjwa usiopona, unatembea mwili wako mwenyewe tu ni mzigo. Leo kwa maombi haya utaanza kusikia mwili wako unakuwa mwepesi. Utaanza kusikia mwili wako unakuwa mwepesi. Utaanza kuona mambo yako yanaenda kwa wepesi. Utaanza kuona familia yako inaenda kwa wepesi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja hapa kanisani, ila sasa simuoni. Namuona sio binti yake, simuoni yeye. Alikuwa akitembea, ana miaka zaidi, akitembea hapa kwenye mabega anasikia kama wameweka mfuko wa simenti hapa kwenye mabega. Mpaka kuna muda sasa nikamuuliza, unasumbuliwa na nini? Anasema, mama, kila hapa kwenye mabega huwa nasikiaga nimebeba mzigo mkubwa. Nikasema, una muda gani? Akasema zaidi ya miaka 5, kwa waganga nimeenda. Huo mzigo ni mzigo wa kichawi. Haleluya. Huo ni mzigo wa nini? Ndio maana Biblia hapa inasema kwamba mnawabebesha mizigo isiyochukulika. Imagine mtu anatembea miaka yote hiyo kwenye mabega anasikia amebeba mzigo wa kutosha. Mateso ya namna gani? Anajaribu hata kufanya hivi labda autoe, haupo. Akishika haupo. Lakini yeye anasikia ameubeba. Nikamwombea mpaka leo huo mzigo ulimwachia kwa jina la Yesu. Lakini huo mzigo ameubeba kwa muda mrefu. Sema hapa simuoni au yupo nyuma huko. Au yupo.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Mimi nina miaka nyingi nilikuwa najisikia maumivu hapa kama nimebeba kitu. Sasa hivi sijisikii.
Piga makofi anapoimba. Najiuliza, yani sasa mizigo gani? Mambo kwa ushahidi. Mzigo wa ushahidi kumtoa mzigo wa kichawi kwenye mabega yake na ukamwachia, na ndivyo siku ya leo hiyo mizigo itakuachia kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anatembea yani amebeba vitu ambavyo yeye mwenyewe havijui. Yaani mkono mmoja huwa ni mzito mpaka yani kama vile umebeba kitu. Yaani mguu, kuna muda mguu unakuwa mzito mpaka unaanza kuuvuta hivi. Ushaikuwa hivi? Mpaka unavuta mguu unajiuliza kuna yani kama kuna kitu kimewekwa, mguu umekuwa mzito kuliko mguu mwingine. Ushawahi kukutwa hivyo? Yaani kama hujawahi bado, mwambie mwenzio kama hujawahi bado. Bado sana. Bado hujavuka popote. Haleluya.
Mzigo kiasi kwamba yani unatembea unatekwa kitu tu. Nimeachia kwa jina la Yesu. Mwili wangu mimi kuanzia mikono, kuanzia kiuno, kuanzia miguu, mizigo ya kichawi haitakaa, haitakaa. Mwili wangu na ugeuza unakuwa moto, mwili wangu na ugeuza unakuwa moto, nyumba yangu naigeuza inakuwa moto, haitabeba mizigo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii dunia imetengenezwa tofauti na unavyoifikiria wewe. Wachawi wana mizigo ambayo huwa wanashindwa waipeleke wapi, wanashindwa waipeleke wapi. Wao wakiona wewe ni mwepesi, wakiona wewe yani unaweza tu kuingilika, wanauchukua ule mzigo wanakuwekea, unautunza tu. Aya, huyo mama ametunza hicho kitu kwenye mabega miaka mingapi? Kilikuwa ni kichawi tu. Nilimwambia hapa tena, alikuwa amekaa hapa, kikatoweka hapa kwenye mabega. Si alikuwa amewatunzia wachawi? Alikuwa amewatunzia hazina yao, amewatunzia. Wanashindwa kuvitunza huko. Wanashindwa, vinakuwa vingi. Wanasema huyu mama anitunzie kitu changu. Wanaweza kuweka kwenye macho mzigo wao, wanaweka kwenye macho. Macho kila siku yanatoa mchanga, macho kila siku yanauma, mgongo kila siku unauma. Wanaweka kitu chao kwenye mgongo, wanaweka kitu chao kwenye kiuno, kila siku kinauma. Wanaweka mzigo wao unatunzika mahali pale. Wanasema huyu mtu hata kanisani haendagi, hata kama akienda huwa yani muda wa maombi ukifika huwa anaondoka, hata kama akienda mambo ya Mungu sio sana, mzigo wote utakaa salama. Sio kwako kwa jina la Yesu, sio kwako kwa jina la Yesu, sio kwako kwa jina la Yesu. Mizigo ya kichawi wakitunza kwako, tunaing'oa, tunaichoma moto. Haleluya, haleluya. Yaani sasa hivi wakitunza mzigo wa kichawi kwako, si umeshajua? Ukisikia ni mkono kama unauma fulani hivi, ukisikia ni hivi, mbona leo sijafanya kazi ngumu? Kwa nini nasikia uchovu wa ajabu? Yaani mwili kunyanyuka hata kitandani unashindwa. Kwa nini? Umebebeshwa mizigo usiku. Nani mtu ambaye huwa akitaka kuamka huwa anashindwa? Yaani kuna muda siku kila ukitaka kuamka unashindwa. Yaani unashindwa, yaani mpaka unasema kwa jina la Yesu unaamka. Nani? Yaani kama vile umewekewa mzigo. Yes, unanielewa vizuri wewe. Huwa ni mizigo ambayo usiku wanaileta. Kama wakikuta ni mwepesi, usipoomba unakaa nayo. Haleluya. Yaani leo hakuna mzigo utakaotunzika kwako kwa jina la Yesu. Yaani wakijichanganya kutunza mzigo kwako, leo huo mzigo ni umeharibika kwa sababu ni hazina yao. Yaani wenyewe na sasa hivi wameshajua tayari. Wameshajua, wanajiuliza huyu mtu kaenda kanisani leo na mzigo wetu. Nasema huo mzigo leo urudi, unachoma moto. Unachoma moto huo mzigo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mizigo ya kichawi. Mpaka sasa hivi kuna mtu ananielewa vizuri. Uchungu umeshaanza, ule uchungu wa kufanya maombi umeshaanza ile hasira ya kimungu imeshapanda. Yaani leo tutawashughulikia kwa jina la Yesu. Tunajua siri yao, tunajua siri yao kwamba mizigo yao wanaitunza kwetu ili iwe akiba kwao baadaye. Hiyo mizigo tutaichoma moto leo kwa jina la Yesu. Na wale watoto wetu ambao wamegeuza kuwa mizigo, leo watoto wetu hiyo mizigo itawatua na watakuwa wepesi, watakuwa na watoto wazuri kama zamani kwa jina la Yesu. Hakuna mwanamke hapa mtoto wake ataharibika. Hakuna mwanamke hapa mtoto wake atakuwa mzigo. Tunakataa leo kwa jina la Yesu. Mungu amekupa hao watoto wawe faida. Mungu amekupa hao watoto wawe faida kwako baadaye. Kwa nini wawe mizigo? Wakiwa mizigo, nani atakusaidia baadaye? Mtoto wa kike anaendelea mitaani, hawezi hata kupika nyumbani, hawezi kabisa, hawezi hata kukusaidia kazi yoyote. Yaani haiwezekani. Tunataka leo tutatue kwa jina la Yesu. Watoto wetu wawe salama, watoto wetu wawe salama. Kama ufanyeje? Kila siku anakuambia mama sina. Wazazi wananielewa hapa, nyinyi vijana hamwezi kunielewa. Mama sina. Jamani, mwanangu kila siku una mpaka uumwe, yani mpaka na hapa anapigia mpaka majirani, hivi kweli mama anaumwa? Au kuna mtoto mmoja, Mungu tu amsaidie. Yaani mama yake aliumwa, yaani eti ili atume hela anataka aongee na dokta. Hiyo mtoto si mzigo huo? Yaani sio anajua mama yake ni mwizi, si tapeli. Yaani anasema yaani mama huyu siamini kama anaumwa.
Umemwambia eti 50,000, 50,000 kabisa. Ugonjwa gani huu? Naomba niongee na dokta. Huyo ni mtoto. Aya, kama anagoma kukutumia hela unaumwa, atakutumia hela ya sukari? Atakutumia hela ya sukari? Kama una watoto wadogo, ndio uchungu upande. Yaani mtoto anaweza ukamlea vizuri akakua kabisa kabisa, lakini anakuja kubadilika juu kwa juu mpaka unajiuliza, hivi huyu ni mtoto niliyemzaaga mimi au nilibadilishiwa? Au kubadilishiwa ni yeye yule yule, lakini adui amemgeuza kuwa mzigo kwako. Kwani yeye adui yeye anajua mwili wako ni moto. Tena kwa watu ambao ni waombaji sana, kuwa makini. Mwili wako ni moto, hawezi kubebesha chochote sasa hivi. Anachokifanya ili akuumize, anageukia kwa watoto, anageukia kwa mwanamume. Mwanaume yani ni bora hata ungekuwa peke yako. Yani kila siku yeye anasema hana hela. Wewe ndo uemee, wewe ndo ununue nguo za watoto, wewe ndo ujali familia, na sio kwamba uko peke yako, unaitwa mke wa mtu. Huyo mwanaume ni mzigo, sio mzigo? Wanawake, huyo mwanaume ni mzigo, sio mzigo? Leo tunafyatua kwa jina la Yesu. Haiwezekani Mungu akupe mwanaume mzigo. No, tunakataa kwa jina la Yesu. Kwa nini wengine wamepewa wanaume wazuri wanaohudumia familia, wewe adui amemgeuza mwanaume amekuwa mzigo? Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nini wanawake wengine wanahudumiwa? Kwa nini? Na wewe sio kwamba una mume kabisa yupo ndani, unaitwa mke wa mtu, heshima zote kwamba una ndoa, lakini utofautiani na mtu ambaye yupo peke yake, utofautiani kabisa. Sio kwamba mwanaume hana nguvu za kufanya kazi, anazo, anafanya kazi vizuri, lakini ile roho ya kuhudumia familia imeondoka ndani yake. Kwa sababu gani? Ni mwanamke mwombaji, ni mwanamke unayemtumikia Mungu, ni mwanamke ambaye unamtumikia Mungu, lakini ili shetani akuumize wewe mwenyewe amekushindwa. Watoto wamewashindwa kwa sababu huwa unawaombeaga sana, lakini kwa kuwa mume wako muombeagi sana, adui kapitia hapo. Haleluya. Leo hiyo mizigo inatuachia kwa jina la Yesu. Hiyo mizigo yote inatuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tumalizie kitu kimoja hapa, twende tukawashughulikie vizuri. Mizigo inaondoka, inaondoka. Mizigo inaondoka, inaondoka. Inaondoka kabisa. Haleluya. Tuangalie Isaya sura ya 10. Isaya sura ya 10. Fungua wote kwa pamoja. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tena ikawa katika siku hizo, ikawa katika siku hiyo mzigo wa